Duma, inakuwaje mzee?
Shukuru Mungu sana.
Fresh.
Sana.
Bwana, kwanza tukianza, ulikuwa unaimba, ni mwanamuziki sasa hivi au bado upo katika movie? Namaanisha kwamba ulikuwa unaimba na umetoa baadhi ya ngoma. Sasa hivi tukuhesabie ni mwanamuziki au mwigizaji filamu, kwa sababu umekaa muda mrefu pia hatujaona ngoma yoyote au project yoyote mpya.
Yeah, bado naendelea kuimba, lakini pia ikumbuke EP yangu niliachia mwaka huu mwezi wa 4. Bado tuna miezi huu mwezi wa 11, tuna miezi mitano tunaisikilizia EP. Lakini pia miezi hiyo yote mitano nilipokuwa kimya nilikuwa nipo na maandalizi ya series ya Fundi, lakini pia niwashukuru Tanzania kuweza kupokea kwa ukubwa mpaka mimi mwenyewe inanielemea. Naona tu trailer, naona vipande vimeweza kutrend Tanzania na nje ya Tanzania. So iko ndio kitu ambacho kilifanya sijakuwa kwenye muziki kwa muda miezi mitano.
Sawa, tukitaka tufahamu zaidi pia kuhusiana na series. Zamani mlikuwa mna filamu. Nakumbuka ilikuwa ni uzinduzi kuelekea uzinduzi wa Royal Tour. Kulikuwa na mkutano pia wa waigizaji wengi sana, Steve Nyerere, wakina Yusufu Mlela, akasema kwamba sasa hivi tutarudisha katika hizi issue pia za filamu, lakini still baadaye sasa hivi tunaona bado series zina nguvu sana. Pengine filamu tuseme ndio zishakufa, tumehamia kwenye series au tunafuata mashabiki vile ambavyo wanataka, au pengine movie za nje ambazo sasa hivi zimetafsiriwa Kiswahili ndio zimepelekea pia hata sisi Bongo Movie tuzidi kuzama huko katika mfumo mzima wa series. Ukoje kwako?
No, kote kunalipa. Ni nini unachokifanya kwako kinakuwa na tija. Lakini pia tunaangalia client yetu anataka nini. Sasa hivi tunauza sana kwenye cable TV hizi tofauti na zamani DVD au wapi, lakini kuna ma platform makubwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuangalia umepata deal sehemu gani. Umeelewa vizuri? Ukipata deal kwenye films unafanya, unapata hela. Ukipata deal kwenye series unafanya, unapata hela. Kwa hiyo inategemea kampuni yako au wewe kama wewe umepewa deal ipi. Kwa hiyo vyote vinalipa na vyote kuna kampuni yangu ya Duma Films tunafanya kwa makini zaidi.
Sasa pengine tupe siri, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kimeweka hapo ulipo? Baadhi ya watu pia waonekani pengine, ila Duma bado still upo mzee wangu. Pengine tuweke wazi kipi ambacho kimekupa nafasi still baada ya kuendelea hapo ku maintain?
Kikubwa kujitambua, na unapoanza kukua na kufahamika ni lazima ujitengenezee uniqueness, upekee wako kwenye biashara yako, muonekano wako, kazi zako, the way unapokuwa na jambo lako, unataka vipi jamii wajue na vitu kama hivyo. Hivyo vyote vinawezekana, dunia nzima vipo. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa ambao kwa sasa muone ni wao wenyewe wameshindwa kusimamia misingi yao. Lakini pia kwenye sanaa kuna vitu vikubwa viwili. Kuna sanaa yenyewe, kuna biashara ndani yake. Tunapozungumzia sanaa yenyewe ni kile ambacho uigizaji unaofanya, production na kila kitu. Lakini tunapozungumzia biashara ni ile kupromote kazi yako, watu wajue, iweze kununulika, iweze kuwa na demand kubwa kwa jamii. Hiyo ndio biashara. Sasa wengine wengi wanajua kuigiza, mnawasifia waigizaji wazuri, wengi wana matuzo na kila kitu. Lakini kuna biashara pua kabisa. So namshukuru Mwenyezi Mungu, vyote naweza kuifanya kwa makini zaidi, ndio maana nimeweza kuwepo mpaka leo.
Moja ya kitu ambacho kikweli ndio ukisikia nikasema inakuwaje, nitamtafuta kwanza Duma afu tuongee kuhusiana na issue nzima ya Bongo Movie kusema kwamba hailipi. Babalevo ni mmoja wa watu ambao alijitokeza mbele na kusema kabisa kwamba Bongo Movie hailipi, Bongo Movie bwana, wengi sana wanakuwa ni kama watu fulani ambao kama wauza sura, lakini ukaja ukajibu. Pengine tuweke wazi kwanza before ya hii kauli ya Babalevo kusema kwamba Bongo Movie haiko sawa, watu hawana hela, una ugomvi wowote na Babalevo au mna ukaribu wowote ule?
Kwanza Babalevo hawezi kuwa na ugomvi na mimi. Babalevo ni kijana mdogo tu kama vijana wengine ambao wanakuja mjini, tunawasaidia na maisha yanaendelea. Kitu ambacho alifanya niingilie kati kauli yake ni vile alivyosema kuwa alivyotujumuisha wasanii wote. Kama kuna watu walikuwa na mention, anga mention ya watu. Huwezi kukaa mbele ya media unazungumzia watu wote, unawamudu nani, umetokea wapi, una nini umefanya kwenye nchi. Lakini pia tasnia ya filamu ya uigizaji ni ya kwetu sisi, haimuhusu, si ndio? Kama akija lazima awe mgeni, hawezi kuwa na power alikuwa na huko kwa watu wake. Kama uchawa ni huku, lakini si kwetu tuhitaji. Kwa akija atakuwa kwa heshima na busara. Yeye hajaongea kwa heshima, ameongea ni kama kwamba watu wanatumudu, ni tufanye wajinga wajinga, hatujitambui. Hicho ni kitu ambacho kwangu kimenikwaza, kimenikera. Nadhani hata siku moja tulifanya interview baadhi ya media, alipiga simu na nikamwambia, mzee, 1 2 3, hivi vitu vikuhusu, kaa navyo mbali, si vya kwako, sio vya upande wako. Upande wako ni ule, kafanye huko, huku tuachie sisi. Na kama ukija huku ukitaka kutaja watu, wataje majina ili hao watu Wadili na wewe. Lakini kutujumuisha mzee wangu hutotoboa. Na nilimwambia Baba Levo hutotoboa. Yaani hautotoboa kwa sababu mimi sija kushinda vita, sija kushinda.
Chukua muda.
Yaani nimwambia hutotoboa. Na nadhani mmeona yupo kimya. Na mimi sintoacha mpaka aombe msamaha.
Pengine labda anaandaa mabomu labda.
Hata andae milipuko aina gani hatoweza. Kwa sababu mimi natetewa na walimwengu mpaka na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu kanifuata kwangu, ananiambia mambo, yani anakuja kutoa aje kutoa kibanzi kwenye jicho langu ati kwake kuna bolt.
Pengine wanasema kwamba ukweli unauma, maybe alichokiongea kweli kina ukweli ndani yake.
Niwaambie kitu kimoja tu. Hakuna tasnia ambayo inakosa watu ambao wa level tofauti. Kila tasnia, hata kwenye media kuna watu wa level tofauti. Kwa hiyo kama unataka kuongea, ongelea, unajua unaongelea watu wa level gani, ili jamii ijue unaongelea watu wa level gani. Lakini unaposema kutujumuisha wote na mimi nimo, ambao ni uongo. Mimi toka nimeanza kuigiza sija kulipwa hela hiyo. Ndio maana nimesema hivi, mimi nina uwezo wa kumlipa Baba Levo miaka 100. Akaa getini hapo kama mlinzi, anafungulia geti, anaingiza gari na gari zinatoka za ofisini. Umeelewa?
Baba Levo.
Baba Levo. Kwa hiyo asikae akajidanganya sio ni mtu fulani. No. Hii tasnia ina heshima, ina watu wakubwa sana. Katumia kauli chafu sana. Kuambia kina Mzee Chilo, kuna nani, majina ya ajabu. Kuna kina Mzee Chilo kama wazazi wake, kuna kina Mama Kanumba anaigiza humo, kuna Ida Njaidi. Yeye anatoa ujasiri wapi kutoka nao watu? Yeye watu wanaigiza yeye kwa kwao huko, huko Kigoma. Siasa zimemshinda, akaenda jela, akarudi Bongo, kaja Dar es Salaam hapa, anataka kumzalia mwanaume mwenzie huyo mtu. Alafu anasema kweli inamhusu nini tasnia?
Diwani.
Diwani umemshinda. So hii tasnia haimuhusu Baba Levo. Akaenda pembeni.
Pengine labda cha kumwambia tu kwa sababu tayari shasikia na amejaribu kuweza kunyamaza kimya pia. Labda neno ambalo pengine endapo atakapoweza kuthubutu pia kuongea kuhusiana na Bongo Movie akigusa huko, nini ambacho unaweza kumwambia? Na umesema kabisa kwamba hutaweza kunyamaza mpaka aweze kuomba radhi.
Mimi nataka aombe msamaha tu. Msamaha ni jambo jema. Wanasema mtu mzima, wanasema akikosea anachutama. Mimi sina shida ya Baba Levo. Ni kijana mdogo sana, siwezi kuwa na bifu naye. Na Dar es Salaam hapana chochote. Baba Levo ni mtu anaongaonga tu maisha, unaona kabisa ana maisha magumu. Kila siku watu wanamshutia video yupo kwenye bodaboda, yupo wapi, akipata gari leo anacheza kama limeliwa. Ni mtu ambaye bana anaganga maisha. So ni muhimu akiomba msamaha, tutapokea na tutamfundisha. Lengo wa Tanzania wajue kuwa wasanii sio wote wana level moja, wana level tofauti. Na akitaka kuwataja watu fulani, ataje ajue mention watu aina gani. That's all. Sina beef naye mimi, mtoto mdogo sana yule. Sana.
Sawa, tumeona katika series yako yupo Mama Kanumba. Hebu tupe kidogo kwanza, nini ambacho pengine ukawaza kuweza kumuingiza Mama Kanumba? Na by the way, watu wengi inaonekana wamefurahi zaidi pia. Nini ambacho ulikiwaza hasa?
Kikubwa zaidi watu wafahamu, Mama Kanumba alikuwa anaigiza zamani sana. Lakini pia mwezi wa 12 au mwezi wa 3 mwaka huu kuna kampuni nilifanya nao contract, kuna kazi nimeuza South Africa. So wakahitaji nihoji baadhi ya wasanii. So nilimpigia simu Mama Kanumba, akaenda wafanyakazi wangu kaenda kumhoji. Kumhoji, alikuja hapa. Akaniambia mimi naigizaga pia mwanangu. Lakini pia nishaonaga baadhi ya kazi afanya Lulu nani. Nikamwambia baba unaigiza mama? Yes, sema yes. Kuna baadhi ya filamu kama 3 au 4 amefanya kwenye kampuni yangu. So filamu zikifanyika huwa nakaa ofisini hapa nazipitia. Nikaona bado na kiwango kikubwa na kizuri, sema hajapata nafasi. Na yupo kuna baadhi ya series zinaendelea mitandao huko duniani kwenye vingamuzi vingine, lakini bado hajapewa nafasi kubwa ambayo akafanya akaonyesha uwezo wake. Umeelewa? Nikaona mimi kama kampuni yangu tukaa naye chini na management yake, tukamlipa pesa nzuri, tukahakikisha anarudi kwenye game miguu yote. Yes, niwaambie tunachofahamu Mama Kanumba hajawahi kufanya msanii yote kwenye tasnia ya filamu.
Sawa, kuna picha hapo, na tuione kidogo. Huyo ni nani? Naona pembeni kuna wewe. Kuna wewe alafu kuna mwanao pia.
Yeah, mtoto wangu wa pekee anaitwa Teresa. Huyo mimi namtaka tajiri, ni mtu ambaye anafanya kila siku naamka kupambana kuhakikisha anaishi vizuri, asije katia huruma baadaye kama Baba Levo. Yeah.
Anakutia hasira.
Asije baadaye ananipa hasira kutafuta pesa kuhakikisha anaishi vizuri.
Sijakutia kama baba nani?
Sije akaja akatia huruma kama Baba Levo. Yeah.
Sasa pengine ongea na mashabiki zako ambao wanatamani kuangalia kazi zako, lakini pia pengine wamemisi mziki wako. By the way, ulikuwa umetutolea EP mwezi wa 4 mpaka sasa hivi mzee wangu. Alafu game bwana, game mzee wangu lina vitu vingi. Watu wanaacha wasanii wengine huko hata wakae peke yao. Wewe uwezaje kuingia huko alafu bado ya.
Na kwanza nawashukuru Watanzania kupitia series ya Fundi, wamepokea kwa ukubwa sana sana sana, mpaka mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani mpaka inanilemea. Nawashukuru, sina cha kuwalipa, lakini waambie waendelee kufuatilia series ya Fundi, ndio kwanza ya moto. Yaani mpya kabisa yani. Kwa hiyo nafasi ni ya kwao kuweza kuenjoy kupata vitu vizuri, lakini nimewekea wasanii wakongwe na wasanii wapya. Lakini pia Kuna mchuano wa kuigiza, watu wameigiza sana humo ndani mpaka mtu asema yes, hawa watu waigizani kweli. Lakini pia series ya Fundi imegusa maisha ya halisi ya Mtanzania wa aina zote. Lakini kuna muziki niwaambie mimi na mashabiki zangu. Mimi nikirudi tu aliamsha. Wanasubiria, hawana shida. Bado wana enjoy Elena, wana enjoy Niache Kidogo, Mama na ngoma zingine. Lakini pia muziki si sehemu kubwa ya maisha yangu kama films. Lakini pia napenda films kwa sababu napenda naweza kunyanyua watu wengi. Mimi napenda kusaidia watu. Saidia watu wengi na wasaidia watu wengi, lakini sintoacha kusaidia hata nani aseme nini. So naamini ninapata kitu na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia unaposaidia watu Mwenyezi Mungu anakufungulia pia. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuambia, nawapenda sana, waendelee kufuatilia series ya Fundi. Ni Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1:30 usiku. Lakini pia tuna slogani zetu mbili kupitia series ya Fundi. Cha kwanza, kuna tasnia ya filamu Tanzania, watu wengi wamefanya vitu vikubwa, wameleta heshima kubwa sana kwenye tasnia. Lakini series ya Fundi inaenda kuongeza heshima kwenye tasnia ya filamu. Lakini slogan ya pili kwa series ya Fundi inaanza saa 1:30 usiku. Mara nyingi watu wengi wanakula chakula. Na mimi nimwambie tu Mtanzania ambaye siku hiyo anakula chakula akiwa ana tunda pembeni, akiangalia Fundi ni tunda tosha, ataongeza vitamini na maisha yataenda.